Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Rais wa zamani wa Marekani na mgombea urais kwa tiketi ya Republican Donald Trump ameonya kuwa iwapo mgombea wa Democratic Kamala Harris atashinda uchaguzi wa urais wa Marekani wa mwezi Novemba, vita vikubwa katika Mashariki ya Kati na pengine vita vya tatu vya dunia vitaanza. Donald Trump ameendelea kumshutumu Kamala Harris na Rais Joe Biden kwa kuivuta kwa nguvu zote Marekani kuelekea kwenye mzozo wa kimataifa. Akizungumza kabla ya mkutano wake na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Trump aliapa kwamba vita vya Israel na Hamas vitaisha kwa haraka sana ikiwa atarejea kwenye ikulu ya White House. Ikiwa hatutafanya hivyo, tutaishia kwenye vita vikubwa vya Mashariki ya Kati na labda vita vya tatu vya dunia viko karibu sana kuliko wakati wote ule tangu vita vya pili vya dunia, na hatujawahi kuwa karibu hivi na vita vikubwa. Hii ni kwa sababu tuna watu wasio na uwezo wa kuendesha nchi hii. Rais huyo wa zamani wa Marekani amedai kuwa mzozo huo haungeweza kutokea kama angekuwa madarakani na kuahidi kuileta Moscow na Kiev kwenye meza ya mazungumzo katika saa 24 iwapo atachaguliwa kuwa rais mnamo mwezi Novemba. Netanyahu alikutana na Donald Trump katika makazi yake ya Mar-a-Lago huko Florida siku moja baada ya kukutana na Rais Joe Biden na makamu wake Kamala Harris huko Washington. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuonana ana kwa ana na Waziri Mkuu wa Israel Kamala Harris, alimwambia Netanyahu wasiwasi wake kuhusu mateso makubwa ya binadamu huko Gaza, ikiwa ni pamoja na vifo vya raia wengi na hususan wasio na hatia. Maoni ya Harris yaliripotiwa kumkasirisha vikali Bibi Netanyahu, huku msaidizi wa kiongozi huyo wa Israel akiambia shirika la habari la Axios kwamba makamu wa rais hakuwa mkosoaji sana wakati wa mkutano wake. Trump alikuwa mshirika mkubwa wa Netanyahu wakati wake katika ikulu ya White House, akiwekea vikwazo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa maombi ya Netanyahu kuhamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv hadi Jerusalem Magharibi na kuvunja mkataba wa Abraham ambao ulifanya Israel kuhalalisha uhusiano wake wa kidiplomasia na Bahrain, Umoja wa Falme za Kiarabu, Imarat, Morocco na Sudan. Hata hivyo, uhusiano huu uliharibika baada ya Netanyahu kumpongeza Rais Joe Biden kwa ushindi wake kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 dhidi ya Donald Trump. "Sijazungumza na Netanyahu tangu wakati huo," Trump alimwambia mwandishi wa habari wa Israel Barak Ravid. Kabla ya Trump na Netanyahu kukumbatia hatua za Mar-a-Lago hiyo Ijumaa, Trump aliambia shirika la habari la Fox News kwamba Israel lazima ikomeshe vita vyake huko Gaza haraka iwezekanavyo, kwani wao ndo wanaangamizwa na Israeli sio mzuri sana katika mahusiano ya umma. Mapema wiki hii, rais huyo wa zamani wa Marekani alichapisha kwenye mtandao wa kijamii wa Truth Social barua aliyopokea kutoka kwa rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmoud Abbas, ambaye alimtakia Trump nguvu na usalama baada ya shambulio la kumuua mapema mwezi huu. "Asante, kila kitu kitakuwa sawa," Trump alimjibu. Kushiriki kwa Trump kwa barua hiyo kulionekana na wachambuzi wengine kama hatua ya kupata nguvu juu ya Netanyahu. Wakati hayo akijiri, waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban amesifu uthabiti wa Urusi katika kukabiliana na vikwazo vya magharibi vinavyohusiana na Ukraine, akidai kuwa nchi hiyo sio tu inaweza kubadilika lakini imestawi. Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa na chuo kikuu huria cha Blavanjos, Orban alibainisha kuwa Urusi imelazimika kujifunza jinsi ya kufanya kazi chini ya vikwazo tangu ilipoichukua Crimea mwaka 2014. Kwa miaka mingi Urusi imeonyesha maajabu yake kwenye ufundi, uchumi na kustawi kwa jamii yake mbele ya vikwazo. Warusi walijifunza masomo kutokana na vikwazo walivyorundikiwa baada ya kuichukua Crimea, na sio tu kwamba walijifunza, lakini pia waligeuza masomo hayo kuwa vitendo na kutekeleza maendeleo muhimu, Orban alisisitiza na kuongeza. Wao wamefanya upangaji upya unaohitajika wa teknolojia ya habari na sekta za kibenki. Hawakuruhusu mfumo wao wa kifedha kuporomoka. Wamekuza uwezo wao, wameboresha kilimo chao na leo ni miongoni mwa wauzaji wakubwa wa chakula duniani, waziri mkuu huyo wa Hungary aliongeza. Wakati Urusi ikielezwa kama mfumo wa kujitawala wa Stalinisti ni uongo. Tunazungumza juu ya nchi ambayo imeonyesha ufundi, uchumi na kama tunavyoona kubadilika kwa jamii yake. Kulingana na Orban, mpango wa magharibi wa kuipigisha magoti Urusi kwa vikwazo umeshindwa, wakati uchumi wa mataifa mengi ya magharibi na hasa ya Umoja wa Ulaya ukiteseka kutokana na kupoteza upatikanaji wa nishati nafuu ya Urusi na mauzo mengine ya nje. Orban alibainisha kuwa Urusi na uongozi wa kimantiki unaoongozwa na serikali yenye mantiki tulivu na inayotabirika wakati tabia za nchi za magharibi sio za kimantiki, akidai hata zaidi kuwa siasa za Ulaya zimeporomoka na zimekata tamaa sana hata kwa maslahi yake yenyewe kwa kuifuata Marekani na uchochezi wake hata kwa gharama ya kujiangamiza yenyewe. Kiongozi huyu wa Hungary alitetea uamuzi wake wa kuanza kile alichokiita ujumbe wa amani wa Ukraine, ambapo alisafiri kwenda Ukraine, Urusi, China, Marekani na nchi nyingine za Umoja wa Ulaya mapema mwezi huu kufanya mazungumzo na wahusika wakuu watano wa mzozo huo, wakati juhudi zake na haswa ziara yake ya Moscow kwa mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin ikizua ukosoaji mwingi katika Umoja wa Ulaya na NATO. Orban mwenyewe alisema kwamba ameona misheni yake kama wajibu wa Kikristo na hatosita kuendeleza. Urusi imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba ilikuwa na hamu ya kupata suluhu ya kidiplomasia kwa mzozo unaoendelea, ingawa kwa masharti ambayo inaona yanafaa. Kiev hadi sasa imekataa mapendekezo yote ya amani, ingawa matamshi yake kuhusu kujihusisha na Moscow yamekuwa akibadilika katika siku za hivi karibuni. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye hapo awali alisisitiza kwamba hatazungumza na Rais Vladimir Putin, mapema wiki hii aliashiria kwamba anataka mchakato wa kidiplomasia uanze na hakuona tofauti kati ya nani alipaswa kujihusisha naye, ima ni Rais Vladimir Putin au la. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid.